بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni usiku wa tarehe 14 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1440، katika darsa ya kitabu Zaka kutoka katika kitabu Al-Mulakhas Al-Fiqhi للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea باب في بيان أهل الزكاة ومن لا يجوز دفع الزكاة لهم، na tulikuwa tumefikia قول المصنف حفظه الله تعالى قال: واعلم أنه يجوز صرف جميع الزكاة في صنف واحد من هذه الأصناف المذكورة. الشيخ الفوزان حفظه الله رحمه الله azungumzia hukumu inayofungamana na kumpa mmoja katika wale aliyowataja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake wanaostahiki kupewa zaka, na tuliwataja katika vikao vilivyopita mpaka wanane, watu aina nane ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha wapewe zaka. Sheikh Al-Fawzan asema: wa'lam, jua, annahu yajuzu sarfu jami'i az-zakati fi sinfin wahidin min hadhihi al-asnaf al-madhkura, jua ya kuwa yajuzu kuipeleka zaka yote katika aina moja miongoni mwa aina za wale watu aliowataja Allah subhanahu wa ta'ala wanaostahiki kupewa zaka. Qala ta'ala: wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fahuwa khairul lakum. Na hapa ni kuna mahimizo ya sadaqa ya siri, na wakatajwa hapa watutuha al-fuqara, na fuqara ni mojawapo katika wale watu aina nane aliyowataja Allah subhanahu wa ta'ala wanaopewa zaka. ولحديث معاذ حين بعثه النبي صلى الله عليه وسلم إلى اليمن فقال: أعلمهم أن الله قد افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. الشاهد فترد على فقرائهم. وهذا akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam aina moja katika wale watu aina nane wanaopewa zaka, nao ni fuqara. Kwa hiyo yajuzu ikachukuliwa zaka yote ikagawanywa kwa kigawanyo hiki au kwa aina hii ya wale wanaostahili zaka ambao ni mafakiri. Kwa hivyo ile zaka ikagawanywa baina ya mafakiri peke yake, au kwa mfano ikachukuliwa zaka katika wakati ambao hitajika kusaidia katika jihad fi sabilillah, ikapelekwa fi sabilillah, ikasaidia upande huu, au ikachukuliwa ile zaka ikaelekezwa kwa algharimina, wenye madeni, wale ambao tuliwaeleza, wakapewa wao peke yao, jaiz, wala haina matatizo yoyote. ويجزئ الاقتصار على إنسان واحد. كذلك pia yajuzu ile zaka apewe mtu mmoja peke yake, لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بني زريق بدفع صدقتهم إلى سلمة ابن صخر، رواه أحمد. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha Bani Zuraiq kumpa zaka Salama ibn Sakhr radhiyallahu anhu wa ardhah. والحديث رواه الإمام أحمد وقد أعله البخاري بالانقطاع. Ingawa hadithi ambayo ni sahih katika swala hilo, قال صلى الله عليه وسلم لقبيصة: أقم يا قبيصة حتى تأتينا الصدقة فنأمر لك بها. هو قبيصة ni mtu mmoja peke yake. Mtume sallam akamwambia baki hapa kwetu, ikija katika zaka tutakupa wewe. Kwa yajuzu kumpa mtu mmoja kwa mfano zaka, ikiwa kuna maslah katika hilo basi atapewa. Na mfano mzuri ikiwa ni katika almukatib, yani ni mtu alikuwa mtumwa kwa mfano, akaandikishiana na bwana wake amwachilie huru, basi ili kumwachilia huru kukahitajika kima ambacho ndiyo kilichopatikana katika zaka, akaelekezewa yule mtu mmoja ili awachiliwe huru, ile dhima yake iondoke ya kulipa kile alichokubaliana na bwana wake. Kama hivi ni mfano mzuri wa mtu ambaye aweza kupewa yeye peke yake zaka, wengine wakafanya subra, akapewa huyu ili atolewe katika utumwa. فدل الحديثان على جواز الاقتصار على شخص واحد من الأصناف الثمانية. وهي حديث tunayotaja na ile kabla yake ni dalili ya kujuzu kutosheleka na mtu mmoja katika wale aina nane za wale wanaopewa zaka, kumpatia yeye zaka. قال ويستحب دفعها إلى أقاربه المحتاجين الذين لا تلزمه نفقتهم الأقرب فالأقرب. Yapendekezwa, bimaana ni bora zaidi, unapotaka kuitoa zaka yako uitoe kwa jamaa zako wa karibu ambao ni wahitaji. Haikai sawa kuwapelekea watu wa nje wakati kuna jamaa zako wa karibu, familia yako, ambao hawana uwezo. Na hili jambo leo limeenea sana, hili jambo limeenea sana sana. Utamkuta mtu nje hakuna mtu mwema kama yeye, kila mmoja amsifu, mashallah, mtu fulani mkarimu, mtu fulani kadha. Kumbe hilo ndiyo lengo lake, kuwa watu wamuone hakuna mzuri kama yeye. Lakini anaporudi kwa jamaa zake hakuna mtu muovu kama yeye. Ubakhili ni kwake, kukata kizazi ni kwake, na mengineo katika mambo ambayo hayastahiki kuwa nayo Muislamu. Kwa hivyo ile mali yake akikata sehemu ya zaka aipeleka kwa watu wasiokuwa jamaa zake, akawaacha jamaa zake ambao ni wahitaji kikweli, wastahiki kupewa katika zaka. Kwa hivyo mwanzo kabisa aanze na jamaa zake. Hili jambo la pendekezo zaidi, mwanzo aanze na jamaa zake wa karibu wanaohitaji, ambao haijawajibika kwake yeye kuwasimamia. Kwa mfano ami yake ama mjomba yake, ama kwa mfano khalati yake, pia kadhalika ndugu yake.
Mtu aweza kuwa na ndugu, yule ndugu ana familia, ana mke, ana watoto na ni mhitaji, na juu yake habari hanayo. Wallahu musta'an. Liqawlihi sallallahu alayhi wasallam, sadaqatuka ala dhil qarabati sadaqatun wasilatun, rawahu al-khamsatu wa hasanahu at-Tirmidhi. Sadaqa yako au zaka yako kwa jamaa zako wa karibu ni sadaqa, na ndani yake pia ni sila, kuunganisha kizazi. Hivi vitu viwili vitapatikana ikiwa mtu ataipeleka zaka kwa jamaa zake wa karibu. Tarajia paka hapa nilipofikia nafahamika. Maudhui inayofuata ni tofauti na hayo tuliyozungumza. Katika mlango hapa ameandika waman la yajuzu daf'u zakati lahum, babun fi bayani ahli zaka waman la yajuzu daf'u zakati lahum. Na hapa ndio tutaanza kuzungumzia wale ambao haijuzu kuwapelekea zaka. Qala hafidhahu Allah ta'ala, wala yajuzu دفع الزكاة إلى بني هاشم، وهذا الحكم باتفاق العلماء. نهي حكم نكو اتفاق يونوفيون، تكريما لآل محمد صلى الله عليه وسلم، kwa ajili ya kuwakirimu watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema wayadkhulu fihim alu al-Abbas wa alu Ali wa alu Ja'far wa alu Aqil wa alu al-Harith ibn Abd al-Muttalib عم النبي صلى الله عليه وسلم وآل أبي لهب، لقوله صلى الله عليه وسلم إن الصدقة لا تنبغي لآل محمد وإنما هي أوساخ الناس، أخرجه مسلم. إن الصدقة لا تنبغي لآل محمد فيه دليل على أنها محرمة لآل محمد صلى الله عليه وسلم. Hapa kuna dalili ya kuwa zaka ni haramu kwa watu jamaa zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akatoa sababu na kusema innama hiya awsakhu nnas, tanbihun ala illatin fi tahrimiha, ile illa katika kuharamisha zaka kwa watu wa Mtume sallam imetajwa hapa, annaha likaramatihim wa tanzihihim anil awsakh, kwa sababu ya utukufu wa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakirimu watu wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kutokamana na uchafu. Wa maana awsakhu nnas, maana ya kuwa huu ni uchafu wa watu, annaha tathhirun liamwalihim wa nufusihim, kwa sababu zile zaka wanazozitoa ni kujitakasa mali zao na nafsi zao wale wanaotoa zile zaka. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum, al-aya. Kwa hiyo kwa sababu ni ausakh, watu husafishwa Kutokamana na uchafu kwa ile mali wanaoitoa kuwakirimu watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawapewi katika zaka. Na hapa akawataja Banu Hashim, akawataja Banu Hashim. Wa Hashim huwa al-abu thalith lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Hashim huwa al-abu thalith lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, huwa al-abu thalith lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, bimaana ni jaddi yake baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Kwa hivyo katika baba zake huyu ni wangapi? Ni watatu. Abdullah wa kwanza, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ambaye ndio baba yake wangapi? Wa pili. Kisha Hashim ni watatu. Fakullu man yajtami' ma'ahu fi Hashim, kila ambaye nasaba yake yakusanyika na Mtume sallam mpaka kwa Hashim, yani wote waishia kwa Hashim, basi tahrumu alayhi madha az-zaka, ni haramu kwake yeye kupokea zaka au kula katika zaka. Na hii hukumu kama tulivyotaja ni kwa ajili ya kuwakirimu, wala sio kuwanyima katika zaka, kwa ajili ya kuwakirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake. Tayeb. وهذا الحكم وهو تحريم الزكاة على آل البيت إنما هو لأن لهم مصادر أخرى يمكن دفع المال من خلالها للمحتاج منهم. Pia hii hukumu ya uharamu wa kupewa zaka ni kwa sababu wana njia nyingine ya kusaidika. Mtu anaweza kusema, je, akiwa fakir au maskini atasaidika vipi? Iko njia ambayo sheria imeweka, na miongoni mwa kile ambacho ni njia wanaopatia nayo cha kuwasaidia, khums al-khums min al-ghanaim, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba. Kwa katika ile khums, fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba, katika ile khums wao pia wapata nini? Khums yao, katika wale wanaopata khums al-khums. Na hii ni ikiwa kuna jihad fi sabilillah, ghanaim zikapatikana. Kadhalika watu kuwapa zawadi na njia nyinginezo ambazo ni za halali kwa wao. Tayib, in tawaqqafat hadhihi almasadir anhum, kwa mfano hizi njia za wao kupata msaada zote zikasimama, ikawa hakuna njia. Wahtaja ba'dhum lilmal falam yajid au falam najid lahum illa mal az-zakah, akahitaji mmoja wao mali, hatukupata isipokuwa mali ya zaka. Huna jaza lahum al-akhdh min az-zakah, katika hali kama hii itakuwa yajuzu kwa wao kuchukua katika zaka. Bal wajaba daf'a az-zakah lahum wa hum awla min ghayrihim liwasiyati nabiyina sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam bihim, bali itakuwa katika hali kama hii ni wajibu kuwafikishia zaka. Hakuna njia nyingine isipokuwa hiyo. Wao ni aula zaidi kuliko mtu yeyote mwingine, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia juu ya watu wa nyumba yake. Tufahamiana nafikiri. Hamna njia yoyote ambayo ni halali kwa wao kupokea ili wasaidike katika umaskini waliokuwa nao. Kwa mfano ghanima, kama ilivyo hali leo, kuna njia za ghanaim? Hakuna. Taib, na watu hawawapi katika zawadi mfano, Na mtu ni muhtaji abakie katika hali kama ile ya faqr, la, huna jaza an yu'taw min az-zakah, sababu katika hali kama hii hakuna namna nyingine. Wa huwa ra'yu baadhi as-salaf warjahahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ووافقه العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Ndio rai ya baadhi salaf na ni kauli ambayo ameitia nguvu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Akasema wa Banu Hashim, Sheikh al-Islam, wa Banu Hashim idha muni'u min khums al-khums jaza lahum al-akhadh min az-zakah. Kisha akataja wanaoviona walikwenda kwa kauli hii kuwa Banu Hashim wakinyimwa katika khumus ya khumus katika ghanima, itajuzu kwa wao kuchukua zaka, itajuzu kwa wao kupokea zaka. Imma kiongozi awe ni dhalim asiwape kwa mfano, au kama ilivyo leo hakuna mahali ambapo watu watasema wapigana jihad fi sabilillah wakapata ghanima ili wapewe khumus. Katika hali kama hii ambapo hakuna zile ghanima, tukisema hivi hatumaanishi kuwa hakuna jihad fi sabilillah, la, kama wanaofahamu Khawarij. Lakini iko wapi jihad sahihi ambayo watu wapata ghanima kisha wakachukua wakawapelekea Banu Hashim? Ama jihad za Khawarij zinazopiganwa hizi leo, sijui mahali fulani kuna jihad, sijui mahali fulani, ukisikia fujo tu na faudha, sio inayokusudiwa hapa, na hili tulizungumza kila siku. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala يقول فإذا منعوا أو لم يوجد خمس كما هو الشأن في وقتنا هذا. Sheikh Ibn Uthaymeen sema ikiwa watakatazwa katika ile khumus au haipo kama ilivyo leo katika wakati wetu huu, fa innahum yu'tawna min az-zakati daf'an li daruratihim idha kanu fuqara, watapewa katika zaka ili kuzuia dharura waliokuwa nayo ikiwa ni mafakiri. Walaysa indahum amal, hawana kazi kwa mfano, maskini. وهذا اختيار شيخ الإسلام ابن تيمية وهو الصحيح. شيخ ابن عثيمين سمى na hili ndio chaguo la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na ndio kauli sahihi. Tayib, yani waende wapi ikiwa hakuna masdari yoyote nyingine, waende wapi? Na hii ndiyo fatwa, ikiwa sikukosea, ya Sheikh Ahmad bin Yahya an-Najmi rahmatullahi alayhi. Nakumbuka nisoma moja katika fatwa zake, aenda kwa kauli hii kuwa ikiwa hakuna masdari yoyote ambayo ni zile masadir zilizotajwa wanaopewa nazo, basi itajuzu kwa wao kupewa zabali. Tusema ni aula wao kutangulizwa kuliko mtu yote, sababu Mtume sallam ametuhusia juu ya ahlul bait, watu wa nyumba yake alayhi salatu wassalam. قال ولا يجوز دفع الزكاة إلى امرأة فقيرة إذا كانت تحت زوج غني ينفق عليه. عفوا، قبل siingia kwenye masala inayofuata, kuna hili suala la Alu Abi Lahab. Alu Abi Lahab, اختلف العلماء في إدخال ذرية أبي لهب في آل الرسول صلى الله عليه وسلم وإن كان هو من بني هاشم. مختلفان علماء katika kuwaingiza watu wa familia ya Abu Lahab katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama ni katika Banu Hashim, nadharan anna Aba Lahab min ashadd an-nas adawa lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab alikuwa ni adui mkubwa katika watu wa jamaa zake, ammi yake tu, adui mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. فبعض العلماء قالوا تجوز لهم الصدقة لأنهم لا يستحقون التكريم. Baadhi ya wanaoviona wakasema yajuzu kupewa sadaqa zaka, sababu hawastahiki kukirimiwa kwa kuwa yule babu yao alikuwa ni adui wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. وبعضهم قالوا العبرة بالنسب. Wengine wakasema la, mazingatio ni kwa nasaba, wala sio kwa yule mtu ni adui au si adui wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo yaonyesha kauli hii amekwenda nayo Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala, na ndio maana akataja hapo wa alu Abi Lahab, wasio moja kwa moja. Naona nisimamie hapo. Wala yajuzu daf'u zakati ila imra'atin faqira, insha Allah hiyo mpaka mwisho tutamalizia kesho insha Allah. Kuna masail muhimu mengi hapa lazima tuyazungumzie. Naona nitoe wakati kidogo wa kitabu kinachofuata. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. أسأل الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.